Kuiteni wanahabari, kama mtakumbuka, klabu ya Simba imefanya uchaguzi wake tarehe 29 Januari ya kuwapata viongozi wa kuweza kuongoza klabu ya Simba kwa kipindi cha miaka 4. Lakini kabla ya hapo uchaguzi huo kufanyika, wanachama tulipaza sauti kuomba uchaguzi kwa viongozi. Viongozi wanasuasua kutoa mwelekeo wa uchaguzi. Tukapeleka malalamiko yetu kwa Mheshimiwa Waziri. Waziri akashinikiza uchaguzi ufanyike ndani ya klabu ya Simba. Waziri mwenye dhamana ya michezo nchini akahimiza uchaguzi ufanyike ndani ya klabu ya Simba. Kwa bahati uchaguzi ukawa umefanyika, lakini katika kufanyika kwake uchaguzi huo umegubikwa na hila. Mara tu baada ya wanachama kuchukua fomu, kilichokuwa kinatazamwa na wanachama gani wana mvuto kwa wanachama au wanakubalika kwa wanachama zaidi, wakaanza kukatwa mapema na kamati ya uchaguzi bila kuwekewa pingamizi. Wakasema tu mtu ambaye jina lake litakuwa halipo ajue kwamba yeye sio mgombea. Baada ya hapo likaja muda wa mapingamizi na wale wachache waliokuwepo vile vile wakainguliwa. Hasa kwenye nafasi ya wenye viti wakabakishwa watu wawili. Akabakishwa Murtaza Mangungu, akabakishwa na Mheshimiwa Moses Kaluwa advocate. Lakini kwa sababu wanachama tulikuwa na kiu ya kupata mabadiliko ya uongozi kutokana na timu yetu na viongozi wetu waliopita tuliowaona mwelekeo wao kwamba tunakokwenda sio kuzuri, watu wengi wakawa wamemuunga mkono Mheshimiwa Moses Kaluwa. Lakini cha kushangaza kwenye uchaguzi ule na jambo la aibu na la kutisha ambalo limetokea na klabu ya Simba kwamba matokeo yamehujumiwa. Kwanza yamehujumiwa katika njia kuu mbili. Ya kwanza, haiwezekani uchaguzi unapigwa kwa photocopy na original zote ziwe kura. Huu ndio ubovu wa kwanza. Ubovu wa pili, limekuja sanduku ndani ya ukumbi, sanduku linazotaja kura za Murtaza Mangungu peke yake bila kuwa na kura ya mtu mwingine ndani ya boksi hilo. Na ndio maana sisi tukafika mahali tukasema uchaguzi huu umechakachuliwa. Kwa hiyo Mangungu hakuchaguliwa katika uchaguzi uliokuwa halali. Na chanzo cha kuchakachua matokeo haya alizungumza mwenyekiti wa bodi wakati wanachama wanamwambia ondoka mbele, sisi tunataka tufanye uchaguzi, acha kutuhutubia. Akawaambia wanachama kwamba nyinyi mna viongozi wenu mnaowataka, lakini na mimi nina mgombea wangu ninayemtaka. Kwa hiyo matokeo haya ni matokeo ya kupika. Kwa hiyo sisi tukasema hatuwezi kukubaliana na swala hili kwa kuchagua kiongozi ambaye aingia madarakani kwa matokeo ya kupika.
Ombeni mnipe ruling ya haya ya leo ili mimi niweze kukata rufaa, lakini wao hawakuniandikia mpaka leo hii, hawakunipa mrejesho, yani kwamba nini, yani niseme kwamba ile ruling ili mimi niweze kukata rufaa kwenda mbele. Lakini pamoja na hayo, katika hatua ambazo sasa mimi tumeamua baada ya hapo tumeamua kwenda serikalini katika kudai haki zaidi kuhusu swala hili. Kwa hiyo tumeenda katika baraza, tumepeleka ripoti kwa waziri wa michezo ili aunde tume, kamati, aunde kamati kwa ajili ya kuchunguza huu uchaguzi wote mwanzo mwisho. Lakini wakati huo huo tumepeleka nakala TFF, nakala kwa Mo mwekezaji, nakala BMT. Lakini pamoja na hayo tumeiandikia pia TAKUKURU, tunaomba uchunguzi, wafanye uchunguzi mchakato huu kwa sababu umegubikwa na dalili, kuna dalili ya rushwa. Kwa sababu katika vitu ambavyo mimi nilivyolalamikia kuhusu masuala ya maadili ni Mangungu kuchukua fomu nje ya muda. Mimi nilikuwa mtu wa mwisho, yani alikuwa mtu wa mwisho mtu anaitwa Tika, lakini mimi mpaka dirisha linafungwa nilikuwepo pale katika kurudisha fomu. Saa 10 inafika, muda ulikuwa mwisho saa 10. Muda unafika, Mangungu alichukua, hajachukua fomu, sio kurudisha, hata kuchukua kwenyewe. Lakini inafika saa 5 za usiku tunasikia kwamba Mangungu alichukua fomu na kurudisha. Sasa tunaomba, ndio maana tukaiomba TAKUKURU katika hili waifanyie uchunguzi, watafute risiti ambazo za benki ya NMB ambazo zinaonyesha malipo ya 300,000 kwa ajili ya uchukuaji fomu wa Mangungu. Lakini pia wakaangalia kwenye reja, kwa sababu mtu wa mwisho alikuwa anaitwa Tika, yeye nini alikuwa anagombea ujumbe na yeye pia jina lake nini lilikatwa. Kwa hiyo tunaomba pia wapitie zile reja, lakini pia waweze kuwahoji watu wote ambao waliochukua fomu Na kugombea, ili tuweze kujua kama huyu nani Murtaza Mangungu kama ni kweli alichukua ndani ya muda, kwa sababu kama alichukua nje ya muda, na kamati niliiambia ya uchaguzi kwamba hapa kuna dalili zote za rushwa. Kwa hiyo tunaiomba TAKUKURU wafanye hivyo. Lakini pamoja na hayo yote hatutoishia hapa. Tukitoka hapa hivi karibuni tutakwenda tena TRA, kwa sababu kunaonekana kabisa pale ndani hakuko sawasawa katika mambo ya mapato na matumizi ya Simba Sports Club.